Siku ya 37 dakika 3 za Kwaresma. Luka sura ya 23 aya ya 34 tunasoma hivi: Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Ni Yesu akiwa msalabani anawasamehe wale watesi wake, akijua kwamba walikuwa wanafanya kitu ambacho walikuwa hawajui. Sijui ni nani wenu, mimi na wewe, ambao tungeliteswa kama Yesu tukafa msalabani, alafu tukiwa katika mateso hayo ya msalaba tukawasamehe wale ambao wanatutesa. Ni kitu ambacho si rahisi. Kutoa msamaha si rahisi, lakini tunaambiwa kwamba, na ndivyo ilivyo, nenda ujaribu. Tunaposamehe tunakuwa huru, na tunaposamehe ni kitu ambacho ni kikubwa. Wanasema kusamehe ni kama moja ya sifa ya Mwenyezi Mungu, na kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kutenda kosa ni ubinadamu na kusamehe ni umungu. To err is human and to forgive is divine. Mungu anatusamehe na sisi tunapaswa kusamehe. Inawezekana hapo ulipo kuna mtu ambaye una kinyongo naye, inawezekana kuna mtu hutaki kumsamehe, na ukikumbuka hata baada ya miaka 10, 20 bado unasikia uchungu mkubwa katika moyo wako. Usiwe na hofu. Mungu ametumba kwa namna ya pekee. Kuna watu ambao kusamehe ni rahisi. Kuna watu ambao akikosewa baada ya muda si mrefu anakuwa tayari kusamehe. Watoto wadogo ni wazuri katika kusamehe. Mama yake au baba anaweza labda akamuudhi, au pengine baba akamchapa kiboko kidogo au kakofi kidogo kwa kosa alilotenda, ila baada ya dakika chache mtoto utaona anakimbia, anarukaruka, anafurahi na anacheza pengine na watoto wenzake labda ambao wamemfanyia kitu ambacho ni kibaya. Tujifunze kutoka kwa watoto wadogo. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwahi kusema hivi: msamaha ni zawadi unayojipa mwenyewe. Msamaha ni zawadi unayojipa mwenyewe. Unajua, unapokuwa hujasamehe ni kitu kigumu sana, ni mateso. Unaweza ukakutana na mtu mbele ambaye mmekosana, umemkosea, wamekosea, huwi huru, unabadilisha njia. Wakati mwingine kama ni kanisani, mfano ghafla unamkuta yuko upande mwako, unatamani kuondoka, na inapofika wakati wa kutakiana amani, kama huyo mliyekoseana yuko upande wa kulia, unamtakia tu amani mtu wa kushoto na uko mbele yako. Tumwombe Mungu atusaidie kusamehe. Tuombe. Ee Yesu mpole na mnyenyekevu, uliyesimama mbele ya msalaba, uliyesimama mbele ya wale watu ambao walikuwa wamekosea na kutaka kuwa na baadaye wakakuwa, ulikuwa tayari kuwasamehe. Tujalie tuwe na moyo wa kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wakongwe wa vitabu hapa Manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop Linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 11 jioni na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.